Ndiposa anakuja kuomba, anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ukisoma Daudi aliona nini, unaona aliona vingi. Alijiona yeye kama Daudi, akaona nafasi aliyopewa na Mungu, alafu akaona nafasi ya aliyokuwa anawaongoza. Hapo sasa akaenda kwa Mungu kuomba, akamwambia Mungu, katika mambo mengi ninaomba vitu viwili. Kitu cha kwanza, unifundishe. Neno utujulishe limewekwa sehemu nyingine kama mtu aliyepo tayari kufundishwa, mtu aliyepo tayari kuelekezwa. Na anafundishwa na nani? Anafundishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anamwambia Mungu aliyemtegemea na Mungu aliyemwamini. Akasema ninaomba Mungu unifundishe. Maana yake alikubali kuwa mwanafunzi. Akakaa kwenye nafasi ya mwanafunzi, alafu Mungu akakaa kwenye nafasi ya mwalimu akamsaidia. Akasema unifundishe, unijulishe. Kitu gani unataka mimi mwalimu nikufundishe wewe Daudi? Akasema hivi, kuzihesabu siku zetu. Kuzihesabu siku si kutoka 1 mpaka 10 au 1 mpaka 50. Hapana. Kuzihesabu siku ni kujua ya kwamba nina kipindi ambacho Mungu amenipa kuishi. Na katika hiki kipindi ambacho Mungu amenipa kuishi ni kipindi ambacho natakiwa anisaidie yeye. Na kitu cha pili ambacho akaomba, akasema hivi, unipe moyo wa hekima. Hapa Daudi alisimama kwenye nafasi ya maamuzi. Moyo wa hekima ni kusimama kwenye nafasi ya maamuzi, ili nijue kuamua, ili nijue kuchagua, ili nijue kushauri, ili nijue kutenda. Unipe moyo wa hekima. Mfalme anayeweza kushuka kwa Mungu kwa kiwango hicho, Mungu hawezi kumwacha. Mfalme anayeweza kumwambia Mungu hivyo, ikiwa ni sala yake na maombi yake, Mungu hawezi kumwacha. Mfalme anayeweza kutambua ya kwamba kumbe mimi ni mfalme, lakini hii nafasi nimepewa na Mungu. Kwa hiyo katika nafasi yangu ninasimama badala ya Mungu. Nitakachoamua aonekane ni Mungu ameamua. Nitakachotenda aonekane ni Mungu ametenda. Kwa hiyo ninaomba anisaidie. Na aliomba hivi akijua yeye ni mwanadamu mwenye udhaifu mwingi na mwenye kasoro nyingi. Moyo wa hekima anayeendelea kuomba alijua ya kwamba, ukiendelea hii mistari ya chini, alijua ya kwamba hataishi milele. Ajua mimi ni Daudi, niko hapa, sitaishi milele. Iko siku nitakufa. Iko siku. Na kwa sababu iko siku nitakufa, nitengeneze uhusiano wangu na Mungu.
Na kwa sababu nitakapokufa nitakutana naye, nitengeneze imani yangu na Mungu. Hii sala ya Mfalme Daudi au maombi haya ya Mfalme Daudi ni maombi yanayotufundisha vitu vingi. Mara nilizokutana na mzee huyu ambaye sasa amelala, mzee wetu Cleopa David Msuya, mara karibu tatu, kuna neno ambalo alirudia sana, na neno ambalo alirudia sana alisema hivi: nilipokuwa kiongozi, waziri na mbunge miaka hiyo ya nyuma, anasema kwa nafasi yake alikuwa anapata nafasi ya kwenda kuangalia namna ambavyo watoto wanaomaliza mtihani ya shule ya msingi, ule mtihani wa mwisho, wanavyochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza na kidato na kwenye shule za serikali. Anasema hiyo nafasi niliipata, lakini akaniambia kuna kitu kimoja tu kiliwahi kuniumiza. Akasema nilipoona watoto waliofaulu vizuri sana hawakuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza. Na akaniambia si kwamba walifeli, nafasi zilikuwa chache. Akasema wengine ninawafahamu. Akaendelea kusema, nikajiuliza moyoni nifanye nini? Kama watoto wenye akili hawajapata nafasi nifanye nini? Akasema nikaongea na wenzangu, nikawashirikisha. Akasema kama wananchi wako watakuelewa hakuna shida. Akasema ninaamini watanielewa. Akasema nikaona sasa tuanzishe shule, tuhamasishe wananchi wajenge shule ili hawa watoto wapate nafasi ya kwenda shule. Ukiangalia hili eneo katika taifa lolote ni eneo muhimu sana na nyeti, eneo la elimu. Tunapotoa viongozi wetu wa kada zote kwenye maeneo yote, na ukitaka kuliangusha taifa linyime elimu, wanyime watu wasipate elimu. Ukiwanyima watu kusoma, umeliua taifa. Na mimi ninashukuru sana kwa namna ambavyo tuliona hizo juhudi binafsi za kwake, lakini tumeendelea kuona hizo juhudi nzuri sana. Na Mungu awabariki viongozi wetu, awabariki kabisa kwa kutoa nafasi ya elimu, kusomesha wananchi wenu, kuwakopesha, kuwapa mikopo, kujenga shule kwenye vijiji, kwenye kata. Mimi niwaambie, kazi yenu si bure. Mungu anaijua na atawabariki katika hilo. Kuhakikisha ya kwamba wananchi hawa wote wanapata elimu, tena elimu iliyo bora, kuondoa ada. Mambo mengine yasipotoka moyoni hayatokei. Hili ni jambo ambalo si la kisera tu, au mimi ninaona ni jambo linalotoka kwenye moyo wenu. Mungu awabariki sana, hongereni sana. Lakini lingine ambalo alilisema huyu baba, akasema afya. Wakati huo lakini anazungumza kwenye jimbo lake la Mwanga, afya. Akaendelea kusema miundombinu, Akaendelea kusema na kilimo. Sasa niliposikia ya kwamba anaitwa Baba wa Mwanga, nilijua kuna jambo alifanya kwa wananchi wake. Kuitwa Baba wa Mwanga sidhani kama lilikuja hivi hivi. Kazi hii ambayo ameifanya vizuri tena kwa uaminifu ikampa hilo jina la Baba wa Mwanga. Ndugu zangu, Daudi katika Zaburi hii anapokaa kwenye nafasi yake akiomba yeye mwenyewe, akiomba kwa ajili ya nchi na akiomba Mungu amsaidie, alijua na alitambua ya kwamba yako maeneo yeye hawezi, Mungu anaweza. Tukiungana na Paulo kwenye waraka wake kwa Wagalatia, ile sura ya 6, ile sura ya 6, Paulo
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.